Shangwe la wachezaji wa Yanga baada ya kutoa ubingwa wao dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao uliibuka na Young Africans alishinda bao 4-2. Bao mbili za dakika za mwishoni zilipatia Yanga ubingwa wao wa mara 29 tangu pale ligi kuu ya NBC Premier League ilipoanzishwa na mpaka sasa, ambaye anaongoza kwa makombe ni Young Africans akifuatiwa na mtani wake Simba Sports Club. Shangwe lilikuwa kubwa na wachezaji walishangilia kiasi cha kushangilia mpaka wajisikie raha na shangwe ambalo walilipata baada ya mchezo huo, mchezo ambao ulikuwa interesting, kila mmoja alitamani kuona mabao ilivyokuwa yakiingia, mabao mazuri, mabao ya kuchekesha kwelikweli. Metacha Mnata pamoja na golikipa wa Dodoma Jiji walifanya mistakes, lakini still mchezo ukatamatika na Young Africans akatwaa ubingwa wake wa mara 29 wa NBC Premier League. Morrison pamoja na wachezaji wengine Mayele na wengine wengi ambao wameshangilia ubingwa huo na kupata kile ambacho walikitaka. Kinachosubiriwa kwa sasa ni nusu fainali ya pili kule South Africa Madiba, ambapo Young Africans atachuana na Marumo Gallants. Mchezo wa kwanza Young Africans alishinda bao 2-0, anaenda ugenini kucheza na Marumo Gallants. Akifanikiwa kushinda ama kusuluhu, basi atakuwa amefika fainali kwa mara ya kwanza kwenye historia tangu pale Young Africans ilipoanzishwa mnamo mwaka 1935. Young Africans kivumbi na jasho, wanakwambia wenyewe, sisi ni Yanga, tunafanya kila kitu ambacho kitaweza ili timu yetu iweze kufanikiwa. Young Africans, acha tuwaimbe. Hizi updates habari kwanza, usisahau kusubscribe na kutana na alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.